Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni fursa nataka kuelezea baadhi ya masala. Nilikuwa nimepanga nizungumzie masala kwa urefu, lakini wama tashauna illa an yasha Allah, kidogo tulishikika na ugonjwa. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, na imebidi kuna baadhi ya nukat tuzitanabahishe kwa kuwa tuko kwenye siku tukufu hizi. Alhamdulillah, tulitanabahisha kwa watakao kutinda kupatiliza hizi siku kwa mambo gani, lakini kuna baadhi ya nukat zimedhihiri au hatuyazizungumzia, imebidi tuzizungumzie. Kwanza, nukta ya kwanza tulinena kwamba atakaye kuchinja ni uzuri asikate kucha, ni uzuri asikate nyele ya sehemu yoyote, na hatukusema kwamba ni haramu. Wametofautiana wanazuoni. Madhehebu yetu ya Imam Shafi'i ni makruh, na haimaanishi kwamba wewe umehirimia ukitaka kuchinja. Manake wengine wanasema mpaka utoe penalty, una penalty kwa katao kucha au hafai tena kuchinja. La, ni karaha, si uzuri. Na lengo na madhumuni ni kwamba yatakiwa kile kilioko mwilini mwako siku ile ya kuchinja kiwe bado kipo, ili upate thawabu kwa idadi ya vitu vilioko mwilini. Ni kuwa wewe umejipunguzia vitu wakati ukichinja, imepungua ile percentage ilikuwa upate zile thawabu, sasa zimekuwa zimepungua kidogo kwa lile ulolifanya. Kwa hiyo haimaanishi tumehirimia hija au umra ni haramu kukata nyele, ukikata una penalty, ni haramu kukata kucha una penalty. La, kwenye udhiya hakuna hii ni penalty. Kwa hiyo usije ukaambiwa kwamba hey, ukikata una penalty wewe umesahau ataka kuchinja au ukaona hufai tena kuchinja. La, wafaa kuendelea kuchinja, yula kuwa umenyoa nyele, jua kuwa umekata kucha, sawa nyele. Wala hakuna katika kwamba wataka kuchinja hufai kutana, utakuwa rasta, nyele zitanuka, hufai kuosha nyele. La, hufai kukusudia, hufai kukusudia, ila ukiwa una uhakika mimi nikichana nyele, nyele zitatoka, hapo itabidi utunge, kwa sababu usiwe ni wewe umekusudia. Lakini lau ukasahau ukakata kucha haina neno, lau ukasahau ukakata nyele pia haina neno. Ubaya ni kukusudia, na hata ukikusudia haijakuwa hufai tena kuchinja, haijakuwa kwamba una penalty lazima ulipe. Hii ni nukta ya kwanza nimependa kuitanabahisha. Nukta ya pili, sisi husahau katika haya masiku matukufu kama leo ni mwezi 8, usiku ukiingia leo waitwa Lailatu Tarwiya, ndio usiku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikijiandaa kwenda Mina. Usiku wa leo ndio usiku walikuwa wakijiandaa Mina kwa ajili ya asubuhi kupambaukiwa safari ya kwenda Arafa. Na imethubutu kwamba baadhi ya maswahaba walikihuisha haya masiku matatu: usiku wa leo wa mwezi 8 kupambaukia mwezi 9, usiku wa kesho wa mwezi 9 kupambaukia kadhalika na ule usiku wa Idi. Ni masiku matatu haya, usiku wa mwezi 8, usiku wa mwezi 9, usiku wa mwezi 10. Na insha Allahu taala kuhuisha kwenyewe ni kuhuisha kwa ibada. Uchache angalau swali magharibi na isha kwa jamaa na alfajiri kwa jamaa, ikiwa ni wanaume. Ikiwa wanawake mtaswali majumbani, lakini uhuishe na uchache upate usiku ufanye ibada, na insha Allah hutokosa. Yani masiku matatu haya uinuke wewe, una lengo lako, una ombi lako. Mwenyezi Mungu sidhani hayangeyahusisha haya masiku Kina Sayyidina Ali bin Abi Talib, ila walijua natija ya masiku kama haya. Kwa hiyo ni nafasi ya mimi na wewe kupatiliza. Una shida yako, una ombi lako, una mahitaji yako, patiliza haya masiku matatu, kuanzia usiku wa leo Lailatu Tarwiya, na kesho ni usiku wa kupambaukia. Leo ni usiku wa Tarwiya ambao upambaukia watu kesho kwenda Arafa. Kadhalika usiku wa Arafa, kadhalika kuwa kupambaukia Idi. Tuyahuishe haya masiku. Pia nukta nyingine nitakao kuizungumzia ni kuwa kesho insha Allahu taala ndio siku kubwa ambayo kwamba maruiya shaitanu adhara wala ahqara, hajawahi kuonekana shetani mnyonge mdhaifu, hana raha kama siku ya kesho. Na kwa nini aonekane namna hiyo? Kwa kujua namna atajalli ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hutoa msamaha kwa waja wake. Bal imekuja katika baadhi ya athari, lao mtu ataafikiwa asimame Arafa kisha impitikie kwamba lakini yeye Mungu hajamsamehe, huyu ndo alofanya dhambi kubwa ulimwenguni. Manake ni ofa hutoka kubwa sana, msamaha ambao hauna kawaida, haulingani kama siku ya kesho. Tupatilizeni hii siku ya kesho, ni siku muhimu kwa walioko Arafa, ni muhimu kwa watakuwa Arafa, kwa wasiokuwa Arafa ni muhimu kwamba tuko hai siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu kama aweza kuwasamehe wao, na sisi insha Allahu taala hatukutaka kwetu, pengine wengi wetu walikuwa wameazimia wende hija au wana azma siku yoyote, Mwenyezi Mungu na atawainulia hatua yao kutupa safari walokwenda, watakabalie na wapeke tena, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu awainulie hatua wende insha Allahu taala. Hii siku ya Arafa ni siku muhimu sana. Saumu yake imebahatika kuwa imefungamana na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ahtasibu ala Allah annaha yukaffiru sanata almadhiya wal atiya, husababisha kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Angalia saumu ilipofungamana na Ashura kwamba ni umma wa Nabii Allahi Musa, hufuta mwaka mmoja tu, lakini umma saumu imefungamana na ummati Muhammad hufuta miaka miwili. Wanazuoni watuambia maana ya kufuta madhambi ya miaka miwili ni kwamba Mwenyezi Mungu hukuafikia au hukuafikia amali ukaifanya amali njema ikawa ni sababu ya kuwa madhambi yaliyopita yasamehewe, na ikiwa utakuwa kufanya dhambi umuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Wajua ubaya ni kuwa ufanye dhambi na Mungu asikuafikie kwa toba. Kweli Mwenyezi Mungu humtubia atakayekutaka toba, lakini je, Mwenyezi Mungu humwafikia kila mja akataka toba? Sasa mmoja atakayekutakabaliwa hii saumu akaifunga siku ya Arafa kisawasawa kwa namna itakiwavyo, akawa amestahiki kuwemo katika fungu la walofunga siku ya Arafa, basi Mwenyezi Mungu humwafikia kwa toba. Anapofanya dhambi, ima Mwenyezi Mungu humkinga na madhambi, au akifanya dhambi Mwenyezi Mungu humwafikia akafanya toba, akataka toba. Na katika alama kubwa ya kuwafikiwa kutaka toba ni kutoka katika madhalim. Una dhulma, umemdhulumu mtu, siku kama kesho isikufikie na wewe bado una haki ya mtu umemtukulia, bado uko kwenye utesi, umeteta, pengine umeteta na Muislamu mwendani wako, pengine umeteta na wako. Subhanallah, kweli wewe Arafa itakupitia hali gani ikiwa wewe umeteta mpaka na wazee wako, au ikiwa wewe mpaka siku ya Arafa wewe umenyanyasa watu mirathi yao, umenyanyasa watu haki yao, umewatukulia watu ardhi zao, umekula pesa za watu, sawa wewe mali ya umma, sawa wewe si mali ya umma, lakini ni haki ya watu. Na kuna ubaya katika kula mali ya haki ya umma. Alokula, alotia saini na kula mali ya umma, kuna aina nyingi. Kuna ilikuwa wewe ni tenda ya 100,000 ukaandika 101,000, ya 100,000 ukaandika 1,000,000, ya 100,000 ukaandika 3,000,000. Hizi ni sijui Mwenyezi Mungu atakusamehe vipi wewe unaokula haki za watu. Na hizi hata nenda Maka, nenda Arafa ukasimame ulie, haki ya watu paka uirudishe, paka uirudishe. Haki ya umma umeila irudishe kwa umma. Ukiwarudisha serikali watakuwa umma.
Tafuta ndia, angalia ni hospitali, uongezee madawa. Sasa weke wewe uko kwenye department ya hospitali na hula haki ya watu, wewe ulikuwa wasaidia wagonjwa, wewe ndo huwanyanyasa zaidi wagonjwa. Subhanallah, sijui Mungu atakusamehe mahala gani, sijui, sijakwambia husamehewi, lakini sijui, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yeye haingii peponi mtu wa peponi na yeye ana dhulma kwa watu. Hatia sitomtia, Mwenyezi Mungu katika hadithi kudsi anasema sitomuingiza peponi ambaye ni wa kuingia peponi naye bado ana dhulma kwa watu. Subhanallah, yani ule ambaye ameshahukumiwa peponi lakini hatoingia maadamu ana dhulma kwa watu. Kwa hiyo wewe siku ya Arafa toka katika dhulma, rudisha pesa za watu, rudisha haki ya watu, waombe msamaha uliowakosea, waombe msamaha uliowanyanyasa. Na haitoshi kuambia jamanini tusameheane. Angalia tusameheane kwa kosa gani? Kuna kosa mtu anaweza kukwambia sawa, hakujua ni kosa fulani, bidi usengine umuelezee, bwana, mimi nilikula mali yako, nilichukua haki yako, nilikula pesa zako. Watu ule msamaha namna itakiwavyo. Naam. Kwa hiyo siku ya Arafa ni uzuri tufunge. Imam Shafi'i ametoa istimbati kwa kuelezea kwamba yukafiru sanata almadhiya wal atiya, husamehewa madhambi yalopita na madhambi yatakayokuya. Akasema hii ni dalili ya kuwa anaifunga siku ya Arafa, au alotiania kufunga lakini ikamzuilia yeye udhuru wa kisharia, ni mwanamke amekuwa kwenye period, ni mwanamke amekuwa kwenye nifasi, ni mwanamke ujauzito, lakini alikuwa azma yake ataka kuifunga, basi Mungu humweka hai, ni alama kuwa hatokufa. Maanake utasamehewaje madhambi ya mwaka utakaokuja na wewe huko hai? Kwa hiyo ni moja dalili kwamba ukifunga siku ya Arafa hutokufa mwakani, na ikiwa ajali yako imefika, Mungu hakuafikii kufunga. Kwa hiyo patiliza, ni ofa hii ya kuextend uhai. Hii ni istimbati ya Imamuna Shafi'i rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo tuifunge hii ni siku. Kadhalika hii ni siku kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah, bora aliyosema yeye Mtume na mitume alikuwa kabla yake yeye, haswa katika siku ya Arafa ni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tukithirishe la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, tukithirishe kwa wingi, uchache angalau mara 1000, uchache, na qul huwallahu mara 1000, na kukithirisha dua. Siku hii ni siku ya kukithirisha dua, na inshallah tutaitahidi ikiwa tuna uko uzima na uhai tufanye dua angalau baada al-asri, tufanye dua mpaka ikaribie, mpaka lizame jua, hasana sisi tushirikiane na wale wenzetu wanaotaaradh dua baada ya alasiri kule, wakapata kipindi ambacho kwamba ni cha mtana na mpaka kuingia usiku, na wao wako kwenye dua insha Allahu taala. Kwa hiyo kesho tutarajia kwenye kitu saa 11 tuanze dua inshallah mpaka jua lizame insha Allahu taala, na Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe na afya tuweze kuifunga siku ya kesho. Kwa hiyo ni uzuri kufunga, kukithirisha sadaka kesho, kithirisha sadaka hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda watu waone husaidiana. Unaposaidia wendani wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe hukuwafikia kwenye mambo yako. Kwa hiyo kithirisha sadaka. Na katika ubaya ni kukithirisha sadaka ukawalisha watu wengine na una jamaa zako wana shida. La, angalia jamaa zako mwanzo. Mwanzo angalia jamaa zako, watu wa nyumbani. Na madeni, una madeni mwanzo hakikisha ulipe madeni kabla ya kutoa sadaka, lipa madeni, ni muhimu zaidi. Uondoshe dhima, pengine ule akudaiyo miskini na yeye ana shida, atamani umlipe lile deni lako, wewe enda kutoa sadaka na huku una deni. Haifai kutoa sadaka ikiwa una deni, ila ikiwa ule mwenye deni amekwambia fanya. Ukiwa wewe hufai kwenda kuhiji mpaka ulipe deni, je sadaka? Kwa hiyo tukithirishe kufanya sadaka insha Allahu taala siku ya kesho. Kadhalika kuna kitu muhimu ambacho kwamba watu wengi husahau siku ya kesho. Ikiingia ile alfajiri ya siku ya Arafa, huanda takbira zile ambazo kwamba ni muqayyad. Siku zaidi kuna takbira aina mbili, kuna takbira mursal, kuna na takbira muqayyad. Takbira mursal ni zile hupigwa mahala popote takbira, na Idi ya Ramadhani huanda baada ya mwezi kuonekana, kwa hupigwa takbira wakati wote.
Walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Na hizi takbira mursal hizi ambao hupigwa mahala popote popote, siku ile mwezi ukionekana wa Ramadhani kuingia Idi, yatakana wanawake majumbani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, popote. Kisha kuna takbira baada ya swala hupigwa siku zaidi ya mfungo kwanza baada ya Ramadhani, baada ya swala mpaka imamu aingie kuswalisha swala ya Idi, khalas. Maana kwa ufupi itakuwa ni ile swala ya magharibi kama umeonekana, na baada ya lishai na baada ya swala alfajiri. Ama hii Idi hii ni ya mfungo tatu, huanza baada ya swala alfajiri ya kesho ya siku ya Arafa, huanza baada ya swala. Kadhalika huendelea kila ukiswali swala ya faradhi au swala ya sunna, umeswali swala ya dhuha, umeswali tahajjudi, umeswali qiyamul layli, umeswali qablia, umeswali baadia, ukimaliza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Utaendelea nazo hizi takbira na wanawake na wanaume, ila alohirimia hija huwa haleti hizi takbira alohirimia hija mpaka baada ya kutupa mawe siku ile baada ya usiku wa Idi, baada ya muntasafi llail, ule usiku wa Idi, kupambukia Idi, yani baada ya kutupa mawe. Wakaenda kutupa mawe tu, wakitoka Arafa wakia Muzdalifa, wakarudi zao Mina, wakitupa mawe tu. Akisha kutupa lile jiwe hukata talbia. Yeye kazi yake ni labbaik Allahumma labbaik, kuanzia ahirimie. Yeye ataendelea na talbia Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata. Hii kwa ule alohirimia hija. Ama wale ambao hawakuhirimia hija, kuanzia alfajiri ya kesho, baada ya swala alfajiri huanza takbira kila baada ya swala, swala yoyote, faradhi, sunna, hata swala ya janaiza, wewe Allahu akbar Allah. Mkimaliza ukiswali kwa jamaa, ukiswali peke yako utaleta takbira, hata kabla hujaleta zile adhkari zile Allahumma anta salam wa minka. Ukimaliza kuswali mwanzo utaleta hizi takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Na kadhalika likizama yua ya Arafa huanda ile takbira mursal, Allah popote, ndiani, ukiingia dukani, ukienda sokoni, Allahu akbar, Allahu akbar, ukifanya kazi mpaka imamu amalize kuswali. Ukimaliza kuswali hukatika ile takbira mursal, hubaki ile muqayyad zile baada ya swala. Kwa Imam Shafi huenda mpaka mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, alasiri ya mwezi 13, yani baada ya siku 4, baada ya siku 3 ya Idi. Yani zile takbira huanza siku ya Arafa. Kwa ufupi zile takbira kwa Imam Shafi ni siku 5, mwezi 9, mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13 alasiri siku 5. Alfajiri huanza alfajiri ya mwezi 9 mpaka alasiri ya mwezi 13. Baada ya swala alasiri khalas. Kisha kumaliza kuswali alasiri, wamekhtalifiana baada ya swala alasiri au baada ya kuzama jua, baada ya wewe kuswali swala alasiri. Madhehebu mengine matatu wao humalizika mwezi 12, alasiri ya mwezi 12, alasiri ya mwezi 12. Kwa hiyo ni sunna, watu wengi husahau hini, kuanzia kesho alfajiri waanza takbira baada ya swala, swala yoyote, wanawake na wanaume, takbira takbira takbira, jamanini. Na makusudiwa ni wali tukabiru llaha, tumfanye tukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ada zisofaa, tumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mila isofaa. Itakuwa ni makosa nyinyi mulete takbira na huku mwapanga mipangilio ambayo ni ya haramu, mwapanga ada zisofaa, mwapanga sherehe zisomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, hizi ni siku za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkurullaha fi ayami ma'lumat, ndo hizi tumtaje Mwenyezi Mungu, siku za kutaja Mwenyezi Mungu, siku za kutukuzwa Mwenyezi Mungu, siku za kuoneshwa adhamatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Itakuwa ni makosa sisi adhamatullah na huku tufanya mambo ambayo kwamba ni kinyume cha Allahu Akbar. Allahu Akbar maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda desturi, kushinda mila, kushinda ada, kushinda jambo lolote, kushinda sherehe, kushinda kitu chochote.
Sasa wewe Allahu Akbar na huku wapanga mambo yasomridhi Mwenyezi Mungu, haitofaa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba yatakiwa tuyeyue, ambayo ni siku ya kesho. Kadhalika masikitiko wanawake Idi hii sana, wao hadhi yao huwa ni kupika keki na kupamba nyumba, kutia mapazia, ma curtain box na nini. Hawana dhikri, hawana Qur'ani, hawana kumtaja Mwenyezi Mungu. La, wao hadhi yao ni jiko zaidi. Haya masiku yatakiwa taya Mwenyezi Mungu kwa wanawake na wanaume. Tusiwatie waume zetu, msiwatie waume zenu peke yao. Na nyinyi pia endeleani, patilizani. Wao shime hina, chime ma curtain box, chime sijui mapazia, chime sijui hili na lile. Dhikrullah, kueta dhikri hakuna, kumtaja Mwenyezi Mungu hakuna. La haula wala quwwata illa billah. Yo, patilizeni wanawake, mama zangu, maukhti zangu, madada zangu. Ni sunna siku ya Idi wanaume kuvaa kizuri waliokuwa nacho, iwe ni rangi yoyote. Haikusuniwa siku ya Idi kwamba rangi nyeupe, ghali, imesuniwa ile ya ghali. Kwenda kuswali Idi ni sunna wanaume na wanawake ni sunna, ila ikiwa wale wanawake watakuwa watatoka ni wenye kufitinisha, hawapendezi. Yani wanawake bado wana umbile la kuvutia, umbile la kuweza kushawishi, na wanawake wayua hawawezi kutoka bila ma makeup, bila subhanallah, bila ma perfume, bila Lakini wanawake wakiwa ni sunna kuswali salatul Idi pia wanawake, na ni sunna kuoga kwa ajili ya siku ya Idi, hata kama mwanamke uko kwenye hedhi, kwa sababu ile josho ni kwa ajili ya siku, ile josho la Idi ni kwa ajili ya Idi, si kwa ajili ya kuswali. Hata kama hutokwenda kuswali, waweza ukaoga, ni sunna uoge. Na kuna uvumi huambiwa kwamba haifai kula, si uzuri kula mpaka uswali Idi, si uzuri, lakini si kwa haifai, si uzuri kula, na ni uzuri ikiwa wewe wadhahi, usile mpaka ule kitu katika udhiya wako. Sasa hiyo itategemea kwa wewe una mtindaji, ukimaliza tu dhahi. Tutaelezea baadhi ya masala kidogo ya udhiya. Kwa hiyo ni sunna kwenda kuswali utumie ndia ambayo kwamba ni ya kawaida lakini ndefu wakati wa kwenda, lakini wakati wa kurudi utumie ndia ambayo kwamba ni fupi, na umtaje Mwenyezi Mungu katika kwenda kwako kuswali Idi. Na uzuri ni uzuri tena sana tena sana, na si uzuri, ni uzuri kuwakumbuka wazee waliotangulia katika Darul Haq. Ni makosa sana, haipendezi, si ubinadamu. Tuwakumbuke marafiki kwa kuwapekea halua, kwa kuwapekea donasi, kwa kuwapelekea sambusa, kwa kuwapelekea sijui katlesi, kwa kuwapelekea sijui hichi na kile. Usahau wazee wako kuwapelekea nao dua waliotangulia. Wewe leo una hamu, wataka kuwachora watoto wako kama mwanamke, kama ni mwanamume wataka kuwapeleka kwa kinyozi, wataka kuwavalisha nguo, wataka kuwafanyia shopping. Na wewe ulikuwa ukifanyiwa, wako wapi walikuwa wakikufanyia? Huna kumbukumbu? Huwakumbuki nao? Huwatamani? Huwatamani nao? Pengine mtu akikuuliza, babako angekuweko leo ungempelekea nini? Angemnunulia kanzu ya ghali. Mamako angemnunulia buibui zuri. Sasa hako kwa kaburini, utampelekea nini? Utamtunukia nini? Dua basi. Ngala huwezi kumkumbuka naye ukamwombea naye dua. Uzuri ukiwa utaweza kwenda kuwazuru ni bora zaidi. Huwezi, angalau watilie dua hapo hapo ulioko, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rab, waghufurilie nao hii siku ya Idi, wape furaha kama ulivyotufurahisha sisi tuliokuwa hai, tukawa yeo twateka tutabasamu, na wao watilie nuru katika kaburi yao, watilie mwangaza katika makaburi yao. Wakumbuke wazee wako, ni makosa kutoa kumbuka wazee wako, na tuhimizane kuwakumbuka. Mwambie mkeo au mwambie mumeo kama ni mwanamke, vipi wazazi, bamkwe, mamkwe, mashemeji, sijui nani nani nani. Kama una leo watu wakumbukana na vyombo kupelekana, mpeleke fulani hizi, basi wakumbuke na wao, muhimu sana sana. Kadhalika tujiepushe na tuepushe watoto wetu kwenda mahala ambako hapastahiki, hapana murua, hapana akhlaqi, hapana isiwe ni ndo siku ya kusahauliwa Mwenyezi Mungu. Hii ndo siku waambiwa, laisa al-eidu liman labisa al-jadid, Idi si kwa alovaa kipia, lakini al-eid liman ta'atuhu tazid, Idi ni kwa ule ambaye kwamba ibada yake itazidi. Laisa al-eidu liman taba lahu al-malbus wal-markub, Idi si kwa ule ambaye kwamba ana gari nzuri, ana nguo nzuri. Innama al-eidu liman ghufirat lahu dhunub, Idi ni kwa ule ambao dhambi zake zimesamehewa. Kwa hiyo Idi hakika ni usababishe mambo ya kusamehewa dhambi zako, sio ufanye mambo ya kuongezewa dhambi zako. Hiyo si Idi, haifai kuitwa Idi. Na ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema, kula yawmin ma asaina Allaha fahuwa idun lana, kila siku ambayo hatujamwasi Mwenyezi Mungu hiyo tuhesabu ni Idi kwetu sisi. Idi ni kukurubia kwa Mwenyezi Mungu. Idi min al-uwad, Idi imetokamana na kilma uwad, kurudi, au min al-awaidi, zipawa za Mwenyezi Mungu huwa ziko zingi. Katika siku ya Idi tumezoea kufanya udhiya. Udhiya tuliwahi kugusia au yamezungumziwa sana, lakini mimi nimependa kutanabahisha baadhi ya nukati, sitoweza kuizungumzia. Nukati kwanza tujue kwamba udhiya ni lazima awe ni katika hawa wanyama waliozoea kutindwa: ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nyati yafaa kutinda, waitwa jawamisi. Lakini sisi huku kwetu hutakwenda kumtinda nyati, hata kutinda wewe. Tumezoea ngamia au kutinda ng'ombe au kutinda mbuzi au kutinda kondoo. Na ngamia mwaweza kutinda watu saba, mkashea watu saba katika kutinda ngamia. Na ng'ombe pia mwaweza kushea watu saba kwa kutinda ng'ombe mmoja. Lakini mbuzi hamushei kama kutinda, mwaweza kushea kwa thawabu. Kivipi? Yaani mimi naweza kutinda mbuzi mmoja nikasema huyu mbuzi ni wangu na nimewatilia nia thawabu pia ziwafikie watoto wangu, lakini hawatoambiwa wale watoto wametinda. Wamepewa tu thawabu za, ni kama ule ambaye mzee wake amefariki, yeye atatinda thawabu ziwafikie wazee wake. Tindia natinda huyu mbuzi ni wangu na, lakini thawabu ziwafikie wazazi wangu, lakini haambiwi maiti ametinda mbuzi. Kadhalika waweza kushare wewe kwa thawabu, ukanena mimi nimetinda mimi na thawabu ziwafikie watu wa nyumbani, watoto wangu, mke wangu, hakuna neno. Lakini kama nkutinda hawataambiwa wao wametinda, share na wao katika thawabu. Ukitaka kuwaambiwa na wao wametinda, ni kila mmoja umtindie, hata mtoto mdogo mbuzi wake. Na uzuri huyu mbuzi utakao kutinda ikiwa ni wa sunna ya udhiya, manake kuna udhiya ya nadhiri. Ukiwa umeweka nadhiri, nimeweka nadhiri kutinda huu mbuzi, lazima mgawanye wote, nyama yote, hufai kula hata kidogo. Lakini ikiwa ni udhiya ya sunna tu, watinda ni sunna, kuhuisha hii sunna ya udhiya. Uzuri ugawanye sehemu tatu hii ni nyama. Sehemu ya kwanza ya kula wewe nyumbani, sehemu ya pili ugawanyie jamaa zako, sehemu ya tatu ugawanyie maskini. Ya kula wewe nyumbani, jamaa zako ambao ni jamaa zako na majirani, sehemu ya tatu ugawanyie maskini. Ikiwa utatinda zaidi ya mmoja, waweza wewe ule mmoja ukatukua wewe na ukaweka pia. Na yaanza wakati wa kutinda siku ile ya Idi, baada ya kuwa kumeswaliwa swala ya Idi. Au si lazima uwe umekwenda kuswali, hata kama hukwenda kuswali, lakini lazima kuwe wakati umeingia wakati wa kuswaliwa na kuhutubiwa kumemaliza, ndio utinde. Lakini kuna masala saa ingine Je, walioko nje ya safari, pengine wako Canada, Amerika, wamemwakilisha mtu huku kutinda. Wao kule pengine huku alfajiri, wao ndo ni usiku, hata bado wako usiku wa Arafa mwezi 9. Wanazuoni wamekhtalifiana. Jamhuri ya wanazuoni wasema kwamba ibra ni kwa ule aliowakilishwa. Wewe kwako Idi tayari khalas, hata kama alokuwakilisha bado kule kwake, madamu wewe kwako tayari yafaa kutinda. Manake ingekuwa ni wewe wako wewe ungefaa kutinda, ungekuwa hufai, ungefaa. Basi na wafaa kumtindia alokuwakilisha hata kama bado wakati kwake. Wengine kanena la uzuri usubiri na yeye wakati wake imeingia. Kwa hiyo kutunga khilafu ya wanazuoni, uzuri asubiri. Na yaanza wakati wa kutinda. Nipenda niwaeleze kwamba siku ile ya Idi mwezi 10 na mwezi 11 na mwezi 12, hii bitifaki ya wanazuoni ni siku za kutinda. Imam Shafi na ile mwezi 13 pia, ina maana mwezi 11 siku ile ya Idi, Ijumaa, Jumamosi, Ijumaa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu wafaa kutinda kwa madhehebu ya Imam Shafi mpaka alasiri ya Jumatatu yafaa kutinda. Madhehebu ya wengine mpaka alasiri ya Jumapili, na ni sawa sawa. Sema wamefadhilisha wengine wakasema bora kutinda siku ile ya Idi, lakini sasa watu wote hutinda siku ya Idi. Nyama kwa mtu haisi aiweke wapi? Tinda siku ya pili, thawabu ni zile zile, thawabu ni zile zile. Tinde wengine atinde Jumamosi, wengine atinde Jumapili, wengine atinde Jumatatu. Angalau umepata nyama ya Jumamosi, nyama ya Jumapili, nyama. Kwa hiyo hizi siku zote zafaa kutindiwa. Na ule ambaye kwamba yeye aweza kutinda mwenyewe ni bora atindee mwenyewe, ni bora atindee mwenyewe. Ikiwa huwezi, ni bora uhudhurie ile sehemu ya kutinda, ikiwa waweza kuhudhuria. Mtume swalla sallam alimwambia Sayyidatuna Fatima ahudhurie, na akamwambia ile tone hutuka kwa Mwenyezi Mungu, yani huwa kwa Mwenyezi Mungu lina sehemu kubwa kabla halijaingia ardhini, yani ina nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akataka sisi wale hayawani wetu tuwe tumewashibisha kisawasawa, yani hayawani ya kisawasawa, wasiwe ni hayawani wamekonda mpaka ukimwona we humtamani ule mbuzi. Kadhalika si uzuri. Na baadhi ya wanazuoni wamenena mimba ikiwa imedhihiri hafai hayawani kama ule, amekatwa mashikio kabisa, ni kiguru, hawezi hata kwenda malishoni, hawezi kula, amekatwa ulimi, lakini amepasuliwa mashikio haina neno. Kadhalika haoni kabisa, haifai, haifai hayawani ambaye kwamba haoni kabisa. Kadhalika akiwa mweupe ni bora zaidi, akiwa mweupe ni bora zaidi, lakini hakuna hayawani kwamba hafai kwa rangi. Hakuna hayawani ambao hafai kwa rangi. Ni ule ni ubora kwamba mweupe kisha safraun faqi'un launuha tasuru nadhirin, kadhalika yani rangi ya manjano manjano namna hini. Kadhalika mbuzi mmoja kama tulivyozungumza ni kwa mtu mmoja, na kondoo bora kushinda mbuzi, lakini sisi hatupendi Waswahili, tupenda mbuzi, lakini kondoo ni bora zaidi kuliko mbuzi, na kondoo ni tamu kushinda mbuzi, lakini ni bora, na kondoo ni rahisi, kondoo ni rahisi kushinda mbuzi. Lakini kuna hayawani ambao kwamba ni hawafai kwa itifaki ya wanazuoni kama ilivyothubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hafai amia, tongo, alladhi basaruha, kadhalika maridh, mgonjwa ambaye kwamba dhahaba mukhuha, hataduhu hana, alovundika guu, hawa huwa hawafai. Naam.
Alaura albayin auruha, tongo ambayo kwamba uko wazi. Alarja albayinu arajuha, kiguru ambayo kiko wazi. Walmaridhatu albayinu maradhuha. Walajfa, na alokonda, allati la tanqi, pia huyo hafai kabisa. Naam. Kadhalika ni uzuri katika kutinda jamanini, usimshartize mtindaji umlipe, wala hufai kumwambia mimi nitakulipa nusu na ngozi na matumbo ni yako, wala haifai kuuza kitu katika udhiya. Bei gani? Shilingi 300, mpe 300, na hufai kuuza ngozi ya hayawani wa udhiya. Wewe mwenye kudhahi, ule mwenye kutinda yeye atakwenda kuzanya, haina neno. Wewe hufai na usimshartize. Na kile ambacho hulipwa utampa, hufai kumshartiza. Mimi bana, mimi 200 tu bana, mimi 200 na pamoja na ngozi haifai. Naam. Kadhalika ni sunna wakati wa kutinda upige bismillah Allahu akbar, wengine akanena mara tatu bismillah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, wengine mara moja, kisha unene Allahumma hadha minka wa ilaika. Alimwambia nana Aisha, nana Fatima anene kwamba inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Ni uzuri unene maneno kama hayo wakati wa kutinda. Naam. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amara Fatima radhiallahu anha an taqula Allahumma minka wa laka inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati dhalika umirtu wa ana minal muslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha haya anene namna hiyo. Na hadithi aliyoipokea Jabir, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotinda wale kabshaini akranaini, kondoo wawili wenye kila kiwa hayawani ana pembe bora zaidi kuliko asokuwa na pembe, lakini haimaanishi asokuwa na pembe hafai. Kuna asokuwa na pembe aina mbili, alovundika na ambaye hana pembe kabisa. Huyu asokuwa na pembe kabisa hana neno, alovundika wamekhtalifiana wanazuoni, lakini madhhab ya Imam Shafi hata kama amevundika ile pembe na mahala pa pembe kutoka damu haina neno, afaa. Na si uzuri kuna na bismillahir rahmanir rahim, bismillah basi peke yake. Naam. Na uzuri asimtune kabla hayamaliza kukata roho, maanake wengine hukosea kwa kuwa na haraka na hayawani wingi, basi yeye atakamalize tu amalize ashike mwingine. Kisha kama alivyosema Mtume swalla sallam, la tumituha mautataini, usimuue ule hayawani mauti mawili. Yani haifai kumtinda mbuzi mbele ya ukhti yake. Waweko kando, ete atinde, ete atinde, wala simuone ule alotindwa. Si uzuri kutamuua mauti mara mbili. Na si uzuri katika kutinda kuweka kitu mbali na ule hayawani. Atinde tu akate reateni kama namna zile, akate nahitaji hizi hulqum na hii mishipa miwili hapa. Wenye kutinda wayua wao, lakini asipambanue shingo na kitwa. Na wanazuoni wamezungumzia kwamba yataafan lahm bi asra'i waqtin, ile nyama huharibika kwa sababu bado hakuna mawasiliano baina ya bongo, kitwa na nyama mwilini, kila kifaa kidogo kidogo. Lakini ukimkata mara moja bado umeiondosha ile communication, ule mnyama huharibika haraka zaidi, nyama yake huoza kwa haraka zaidi kuliko ukimwata mpaka amalize kukata roho kabisa.
Na si makosa ile nyama ya udhiya kuiweka. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani alikuwa amekataza, kisha baadaye akawaambia kulu wa at'imu wadakhiru fa inna dhalika al'am kana binnasi jahdun. Masahaba aliwauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa fa'altum bil adahi, mumefanya vipi? Akamwambia tumefanya kama mwaka jana, tumekula. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo aliwaambia man dhaha minkum fala yusbihanna ba'da thalithatin wa fi baitihi minhu shay, mwenye kudhahi asiketi paka baada ya siku tatu bado anao ile nyama, hakikisha baada kabla siku tatu ashaitoa. Mwaka wa pili akipowauliza akamwambia Rasulullah, amefanya kama vile vile. Akamwambia la, tindeni na mule na muweke akiba. Mwaka jana kulikuwa kuna shida, kuna njaa imeenea, ndio nikataka watu wasaidiane, lakini mwaka huu hakuna njaa, hakuna shida. Kwa hiyo atakaye kutinda ale na aweke akiba. Kwa hiyo haina neno kuweka akiba. Umetinda mbuzi wako, pengine ni mko wewe na mkeo tu, nataka kula tu nyinyi wenyewe, mbuzi wa udhiya tu mmetinda, sawa, hakuna neno. Au kama hiyo nilonena, tinda mbuzi wa sawa sawa, thuluthi moja umegawanyia majirani, thuluthi moja umegawanyia maskini, thuluthi moja umebakia nayo wewe, pengine kilo 4 kilo 5 nyama umebaki nayo. Hatukwambii ipike yote, kula kidogo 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 mpaka umalize. Au ng'ombe mwingi atabaki. Kwa hiyo yafaa kubakisha ile nyama mukabaki nayo, haina neno. Naam. Nia katika kutinda, wakati ukiwa umewatinda nataka utie nia kama mume wako wewe, ile ikiwa ni nadhiri na ni muayyana, nadhiri kumtinda huyu khalas, ile kuainisha tu huyu khalas, imetosha nia hiyo. Lakini la, mimi mara nimetia nia kutinda, wakati wa kutinda ima mwakilisha ule mtindaji au tia nia wa udhiya, haina neno. Tusisahau nia, so innamal a'malu binniyat. Naam, haya ni baadhi ya masala yanayofungamana na udhiya. Naam, kuna masala ambayo kwamba pia yafungamana na siku ya Idi. Ni makosa jamanini, haswa wanawake siku ya Idi kuya kutembelewa na ambao si maharimu zao, mashemeji, na wao wameitia malipstick, wameitia mahina, wakawatokea makosa, madhambi, haifai. Basi wengine henda zaidi akawa kutiana na mafuta na mashemeji, wengine na likapata fahali halina ghera, fahali halina wivu, tie shemeji yako mafuta, zigia mafuta hayo mazuri hayo, hayo ndio yametoka, hayo ndio latest hayo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, qila al-adab. Hey, na wewe mwanamke usikubali kwamba mtie shemeji yako mafuta, tilie kahawa, tilie wewe. Fai kabisa mwanamke kumtia mwanamume ambaye si maharimu yake mafuta, ifai. Na wewe pia kuwa na ghaira na wewe mke pia mume wako asisalimie wanaume siku ya Idi. Wengine pia na mikono, shemeji, salamu alaykum, salam salama shemeji, Idi leo mkono wako wa Idi uno. Kisha mwambia na minal aidina minal maqbulina, Mungu atakutakabalia na madhambi hayo. Naam. Kwa kuwa Idi hii nimepambana na Ijumaa, sisi wanaume ambao kwamba ni lazima kuswali swala Ijumaa. Haya ni masala nataka niyagusie kwa ufupi tu. Asli ni kwamba Muislamu atekeleze kila faradhi na atekeleze sunna, asiate faradhi na asiate sunna. Swala zile ambazo za faradhi zajulikana zile swala tano kwa hadithi iliyokuwa sahihi, au alayya ghairuha, je, yanipasa mimi swala nyingine sio kwa hiyo? Mtume swalla salam kwamba la illa in tatawwat, ila ukiwa utaswali sunna. Ikinapokusanyika swala ya Ijumaa na swala ya Idi, yani Idi ikaja siku ya Ijumaa, jamhuri ya fuqaha, jamhuri Abi Hanifa na Maliki na Shafi'i na riwaya katika Hanbali, ila wujubi aljum'ati inda ijtimaiha ma'a yawm al-Eid, ni lazima, ni lazima.
Kwamba Juma tuswali, tumekwenda kuswali swala ya Idi ni sunna, tuswali swala ya Ijumaa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hapa nataka aliwahi kwa wakati wake, aliwahi kutokea, ikawahi kutokea siku moja ikawa ni Idi na ni Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba kwamba yeo imekusanyikana kwenu nyinyi Jumaa mbili, zimekusanyikana Jumaa mbili. Sasa atakaye kajitamaa fi yaumikum idani faman shaa ajzahahu min aljum'ati wa inna mujammi'una. Mtume aliwapa ruhusa, rakhasa li ahli alawali. Ati tuelewe sangine matukio huambiwa katika maradhi asoyua ndwee si mtabibu, na katika fiqihi usipoyua sababu ya tukio au usipoishi waqii, ndipo pale utoapo hukumu saa zote makosa makosa. Naam, watu walikuwa zama za Mtume swalla sallam, kwa kuwa Idi haiji ila kwa mwaka mara mbili, ilikuwa hakuna apendao kukosa Idi, kuswali nyuma ya Mtume. Na ndipo utaona kwamba Mtume swalla sallam alipoona watu wao kuswali na yeye Idi ni wengi sana, hawatoshi msikitini, na kila mmoja atamani aone kwamba uswali na Mtume. Wewe uko ndani ya msikiti, mwingine uko nje, huona kama yeye hakuswali na wewe, mbasi tu. Raha ni pale uliposimama wewe, ni mahala paitwa nini msikiti, na mimi nimesimama mahala paitwa msikiti, paitwa nini kawanda, na mimi nimesimama mahala kawanda. Mtume ndo akaata msikiti akaenda kuswali kwenye kawanja, ili wale kawanda, ili wale waliokuya wote wajihisi wameswali na Mtume swalla sallam. Lakini sisi huku mbio mbio tunataka makawanda makawanda makawanda. Sunna ni kuswali kawandani. Mtume hakuna na sunna ni kuswali kawandani. Mtume aliswali kawandani kwa kutotoshea msikiti. Mtume aliswali kawandani kwa kutotoshea msikiti. Na wewe kama hautoshei, watu hukuilia wewe kwako hapo jiranini hawai kwako, enda kwingine. Sasa usiwatoe tu watu misikitini kuwapeleka makawandani, tabu, pengine mara mivua iwateremkee, au kwa kisingizio kuwa ni sunna. Hakuna ni sunna. Yafaa kwenda kuswali kawandani na yafaa kuswali msikitini. Muhimu sunna ni kuswaliwa jamaa, ikiwa ni msikitini, ikiwa ni kawandani, zote ni sawa sawa. Pale mahala itakuwa na dhiki. Sunna ni kuswaliwa mahala itakuwa haina dhiki. Sasa Mtume wa sallam, watu walikuwa kuna watu hawai kuswali na Mtume wa sallam ila swala ya Ijumaa na swala ya Idi. Sasa zimepambana, wamekuja kuswali Idi, watataka kurudi nyumbani kwenda kutoa Idi na wendani wao ni mbali. Wakitoa Idi wakirudi hawatopata Ijumaa, wabaki watoe wangoje swala ya Ijumaa, hawatopata kutoa Idi. Mtume wa sallam ilikuwa siku zote akipenda kusahilisha mambo, akawaambia jamanini, yeo imekusanyikana kwenu nyinyi Idi mbili, Idi ya kwamba ni Idi na Idi ya Ijumaa. Kwa hiyo wale ambao kwamba wao waona kwa nitakuwa tabu kuu ya kuswali Ijumaa, khalas waswali huko huko adhuhuri. Si maana wasiswali Ijumaa, si maana wasiswali adhuhuri, waswali adhuhuri majumbani huko. Ama hakuna kauli ya kuwa wewe ukiswali swala Idi huna Ijumaa, huna adhuhuri. Hey, Ijumaa Idi ni sunna, Ijumaa ni faradhi. Kama huwezi kuswali faradhi ya Ijumaa, swali faradhi ya dhuhuri. Sasa Mtume swalla sallam akawapa ruhusa wale ahlul awali, wale waketio mashambani, lakini akanena wa inna mujammiuna, ama sisi tutaswali Ijumaa. Kwa hiyo madhehebu ya Shafi, madhehebu ya Abi Hanifa, madhehebu ya Imam Maliki ni kwamba kwao Juma kama kawaida. Iko kauli kwa Ahmad bin Hanbal kwamba yatosheleza ule aloswali Idi asiswali Ijumaa, aswali ya dhuhuri. Iko kauli, lakini uzuri madamu wewe uko muini kwenda kuswali Juma tu, nachoka, usichokeshe. Na hizi Idi ziko na mara ine, alhamdulillah, Ijumaa utakula Idi ya Saturday na Sunday, haikutoshi? Hukuwahi kwenda Ijumaa, nenda kaangalia ukate, haina ne, pia ni Idi bado siku tatu hizi.
Mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, zote bado ni ayamu tashriq, ayamu aklin wa shurbi. Kwa hiyo nimependa kutanabahisha haya masala kama haya pia kadhalika, ya tusiambiwe kwamba hakuna Ijumaa. Ijumaa iko ikiwa mahala uswaliwe Ijumaa, ikiwa bado mahala misikiti imefungwa, hayo ni masala itihadia, si masala maanake walofungua ni ijtihadi na walofunga ni ijtihadi, wala hapa hakuna ati masala kuangalia akhafu dhararaini. La, akhafu dhararaini wewe sasa lazimisha watu ndio kuswali Ijumaa, wasema serikali imetoa ruhusa watu waswali, tusiate kuswali. Sasa serikali imetoa ruhusa tusiate kuswali, na wewe mbona huiambii serikali, mbona mmetoa ruhusa kwa vijana, wazee wasenda wakaswali? Sasa wazee wataswaliwa Ijumaa? Wazee wataswaliwa Ijumaa? Au sharia yaruhusu wazee waswali Ijumaa? Sasa wewe wataka vijana tu wakaswali Ijumaa, wazee wameruhusiwa? Kuulize wewe sasa shekhe, wewe shekhe unenao tupatilize ni nafasi tuswalini Ijumaa. Sasa wazee nao wapatilize wa? Au serikali yafaa kutuja wewe swali, wewe ufai kuswali? Manake sharia haikunena wazee, imenena mgonjwa ana ruhusa, ni udhuru kutoenda kuswali Ijumaa mgonjwa, sawa barobaro, sawa mtu mzima. Mzee sasa kwani uzee ni ugonjwa? Sasa wao wazee mtahukumu nyi, muhimiza watu fungueni misikiti Ijumaa ni muhimu sana Ijumaa. Sasa lakini wazee sasa ambieni na serikali ni muhimu wazee wakaswali Ijumaa, waambieni tu hilo, ambieni wazee nao ni muhimu. Kama nyinyi mmewekewa mita 1.5 wawekeni mita 3, ongezani 1.5. Lakini kuambia wazee msiswali mmeitoa. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mmeitahidi kwa haya na wengine wameitahidi kwa mengine, kwa hiyo lakini jamanini, Waislamu kuweni makini, kuweni makini. Mwaingiliwa nyumba zenu za ibada, kupangiwa hili, kupangiwa hili, kupangiwa hili, kupangiwa hili. Hey, jamanini, hamuhisi kuna khitwa gani? Kuna mpangilio gani nyuma yake hapo? Haya, nyinyi nendeni tu, yo fungeni, fungeni, fungueni, fungueni. Hey, mtakuya. Ilikuwa tunatakiwa Waislamu tuwe na msimamo. Hizi nyumba za ibada si favorite ya serikali. Nyi serikali ni kwamba haifai gathering, lakini sio fungeni msikiti, kanisa wafanye wao watakavyo. Sisi nyumba zetu tuwe na msimamo kwamba hazifai kuingiliwa masharti yoyote ndani ya nyumba za ibada. Sisi tuketi kama Waislamu, tuna shariatullah, tuna kitabu Allah, tuna sunnata Rasulillah, mambo tutayakisia. Ni jambo gani lafaa kisharia tufunge misikiti? Ni jambo gani halifai kisharia? Sawa, wameturuhusu sisi wenyewe tuweze kufunga kama sisi Waislamu, hawaruhusu tufungue. Wao wamekataza gathering, tunene jamani, nimekataza gathering, lakini misikiti iko wazi. Si kwa wao wametuambia sisi tusifungue misikiti. Sisi tumefungua misikiti, lakini jamanini, hairuhusiwi, serikali hairuhusu, lakini sio sharia. Hizi nyumba za Mungu lazima ziwe na misimamo, misimamo ya kimungu, si misimamo ya mtu kuangalia maslahi yake. Leo ataka maslahi yake, yallah, kesho ataki maslahi yake, yallah. La, hizi nyumba za Mungu jamanini. Naam, haya ni baadhi ya masala nimependa kuyatanabahisha. Insha Allah taala, asa insha Allah zitupitie hizi siku takatifu tukufu, tupate zile fadhila zake. Na kubwa kusafisha nyoyo. Safisha moyo wako ufaulu kwa Mola wako. Safisha moyo wako ufaulu kwa Mola wako. Safisha moyo wako ufaulu kwa Mola wako. Ondosha utesi, ondosha kibri, ondosha dhulma, ondosha jeuri. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Kila wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Kila wagonjwa Mwenyezi Mungu awaondolee ugonjwa wao. Tupe afya na afwa na muafata daima fi dini wa dunya wal akhirah. Waliotuhusia dua Mwenyezi Mungu tumuomba ya Rabbi. Waliokufa Mwenyezi Mungu arahamu. Na sisi tuliokuwa hai ikifika wakati wetu tupe husnul khatima inda al-maut. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Usisahau usiku wa leo, usisahau siku ya kesho kuhuisha kwa ibada, si kuhuisha kwa mapishi, kuhuisha kwa ibada. Usisahau na usiku wa kesho kadhalika. Usisahau na siku ya Idi. Kama utaipamba nyumba, pamba na moyo wako kwa mambo mema. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.